Kama unamfollow Zuchu huku Instagram, basi utagundua kwamba amefikisha followers milioni 1 Jumatatu hii. Na unafahamu hawa ni followers ambao wamewapata ndani ya muda mfupi sana tangu atambulishwe kama msanii mpya chini ya WCB. Of course akaunti yake ya Instagram ilikuwepo muda mrefu, lakini pengine sio watu wengi ambao walikuwa wanaifuatilia ama kuifahamu zaidi. Na namba hii kubwa kabisa ya followers ameipata sasa baada ya kuingia ama kutambulishwa rasmi kama msanii ambaye yuko signed chini ya Wasafi. Of course hii sio mara ya kwanza tunazungumza hapa kuhusiana na kasi ya ukuaji wa Zuchu. Amekuwa ni mtu ambaye amepata mapokezi makubwa sana ndani ya muda mfupi. Tumeshuhudia namba ya subscribers kwenye akaunti yake ya YouTube ikiwa kubwa sana, and of course amepata mpaka ile tuzo ya YouTube baada tu ya kufikisha subscribers zaidi ya 100,000, na sasa hivi wamesogea, wako wengi sana. Nenda kwenye namba ya views kwenye kazi zake, streams, kwenye platform zingine kama Boomplay, Audiomack na zinginezo, unaona the way ambavyo anafanya vizuri. So hata namba hii ambayo ameipata ya followers milioni 1 kwenye akaunti yake ya Instagram ndani ya muda huu mfupi, huu ni mwendelezo wa mafanikio ambayo yameanza kuonekana tangu tu atambulishwe rasmi kama msanii ambaye anafanya kazi chini ya WCB Wasafi.
Yeah, tunaona mafanikio ya Zuchu ni makubwa sana, lakini pia hata ukuaji wake, kwa sababu kama unapata wafuasi milioni 1 ndani ya miezi 4, umeona sio kitu kidogo, ni miezi 4, ndani ya miezi 4 amepata wafuasi milioni 1. Kwa hiyo unaona kabisa ni muda mchache, lakini hebu angalia namba ya followers ambao wamemfollow Zuchu ni wengi sana. Kupata, ukiangalia rekodi za mastaa wengi, kufikisha watu milioni 1 inachukua muda sana, sio miezi 4, inachukua hata mwaka, umeona, wengine miaka 2, umeona, lakini kwa Zuchu ni muda mfupi sana. Kwa hiyo naona kabisa baada ya kufikia miaka 2 Zuchu atakuwa kwenye level nyingine kabisa, umeona, kwa sababu mapokezi ambayo anayapata ni makubwa kwa muda mchache. Watu wanampenda sana, amekuwa ni mtu ambaye anapendwa.
Na sasa hivi unaelewa kwamba watu wengi wako active sana mitandaoni. Asilimia kubwa ya Watanzania wanatumia mitandao ya kijamii, na hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukipata tu hiyo takwimu ya watu ambao wako busy kwenye mitandao ya kijamii, utaelewa kwamba kuna mashabiki wengi ambao kama mtu ambaye unafanya sanaa basi unawahitaji, ama hawa ndo wanunuzi wako huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hao ndo wao watakaolipia show zako kuja kuangalia na vitu vingine. And of course hao hao wataenda kustream Boomplay, sijui Audiomack, Instagram, I mean YouTube na sehemu zingine zote zile. So kwa kupata namba hii kubwa ni kama anajitengenezea platform yake vile vile yeye mwenyewe kuendelea kujitangaza na kupata mapokezi mazuri zaidi ya kazi zake mpya ambapo zinakuwa zinatoka, kwa sababu sasa hivi unaelewa watu wengi especially wasanii wanaweka kipande kifupi link kwenye bio, nenda YouTube kaangalia au vipi. Kwa hiyo platform hii ya Instagram ni kubwa sana, na naweza kusema kwamba Zuchu ana kila haki ya kuwashukuru hawa wote ambao wamekuwa wakimsupport na kumshika mkono tangu ameanza kutambulika rasmi kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Hongera kwake, na tunaamini ataendelea kupata watu wengi ama wafuasi wengi sana kwa sababu ukuaji huu kama tulivyosema ni wa kasi. Miezi 4 amepata namba hiyo kubwa, so mpaka tunaelekea kumaliza huu mwaka pengine atakuwa na milioni 2 na point huko, au vipi? Yeah. Anyway, wewe una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.